Waziri mkuu huyo mstaafu wa Kenya ambaye pia ni rafiki wa familia ya Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo wakati akiagana na mwenyeji wake Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kurejea nchini Kenya mara baada ya mapumziko ya siku tatu aliyoyatumia kumtembelea rafiki yake wilayani Chato mkoani Geita. Aidha, Mheshimiwa Odinga ameelezea kufurahishwa na ukarimu wa wananchi wa Chato na Tanzania kwa ujumla, huku akielezea furaha yake ya kupata wasaa wa kutembelea kisiwa cha Rubondo kilichopo katika ziwa Victoria.
Najua ana changamoto kubwa zaidi kuongoza nchi kama Tanzania, nchi kubwa ambayo ina watu wengi zaidi, na vile vile kuna umaskini hapa. Lakini mimi najua yeye mwenyewe ana maono, anaona mbele na anajua yale ambayo yanatakikana ifanyike ili Tanzania iinuke kutoka katika hali ya ufukara ifike katika hali ambayo ilikuwa imeendelea zaidi. Kwa hivyo mimi nafurahia sana watu wa Chato, watu ambaye wachangamfu, watu wanajua sana kukaa na wageni.
Mara baada ya kuagana na rafiki yake huyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli akapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya watoto waliokuwepo uwanjani hapo, ambapo watoto hao wamemuelezea kero ya ukosefu wa madawati na vitabu katika shule zao, jambo ambalo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kulitatua, huku akiwataka watoto hao kusoma kwa bidii.
Basi na mimi nitawatafutia madawati, sawa? Nikija tena siku nyingine nitakuja na madawati. Haya, lakini msome wote mfaulu na vitabu, si ndio? Ninyi msome mfaulu, na mimi madawati nitakuja nayo. Haya, sasa tumesema shule ya msingi ipi?